Rais wa Rwanda Paul Kagame ameonyesha uungwaji mkono mkubwa kwa uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump wa kusitisha misaada ya kigeni ya Marekani na kulifunga shirika la USAID. Akizungumza kwenye mahojiano ya hivi karibuni na Larry Madowo wa CNN, Kagame amesema kuwa anakubaliana kabisa na Rais Trump katika mambo mengi. Kiongozi huyu alisisitiza kuwa mataifa ya Afrika yanapaswa kuachana na utegemezi wa misaada ya kigeni na kujenga uwezo wa kujitegemea. Hata kama hatua hii itaathiri Rwanda ambayo inategemea misaada ya Marekani kufadhili sekta ya afya na maendeleo, Larry Madowo alimuuliza. Kagame alimjibu, nadhani kutokana na maumivu haya tunaweza kujifunza masomo muhimu, mambo tunayopaswa kuyafanya sisi wenyewe lakini hatufanyi. Ndio maana nasema ni swala la misaada, na ingawa nimewahi kufaidika nayo, sijawahi kuwa shabiki wake. Kauli ya Kagame inafanana na ile ya hivi karibuni ya rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, wananchi wengi wa Afrika wanaamini kuwa sehemu kubwa ya fedha za misaada inapotea katika ufisadi, gharama za kiutawala na maisha ya kifahari badala ya kuwafikia watu wanaohitaji msaada zaidi. Wananchi wengi wanaamini kuwa mataifa ya Afrika yanapaswa kuwekeza katika kujenga uchumi imara unaojitegemea badala ya kutegemea ukarimu wa mataifa kigeni milele. Mtazamo wa Kagame ni wa kushangaza ikizingatiwa kuwa Rwanda imekuwa mnufaika mkubwa wa misaada ya Marekani. Hata hivyo, ujumbe wake uko wazi: Afrika lazima iache utegemezi wa misaada.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.